Na mchezaji mashuhuri sana kutokea duniani huko ambaye anakipiga katika kikosi cha Al Nassr, mchezaji ghali zaidi duniani Cristiano Ronaldo hajawahi kuonekana amevaa kiatu cheusi cha mpira wa miguu, na sababu kubwa nyuma ya pazia ni hizi hapa. Mimi nikwambie tu endelea kuwa nami kuanzia hapa mpaka baadaye sana, ambako naendelea kukusanua taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kwa hapa na kuchukua nafasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii. By the way, hapa ni Chris Media, lakini pia Mfiko wa Digital TV. Kisha una subscribe, kisha ruhusu notification kwenye simu yako ili wa kwanza kuzipata update ambazo unakuwa unaenjoy nazo moja kwa moja. Sasa uchunguzi unaonyesha kuwa rangi ya kiatu cha mchezaji inaweza kuasili mawazo yao. Ronaldo anaamini kuwa viatu vyeusi vinafanya wachezaji wajisikie wepesi, hivyo anaviepuka kabisa. Sasa badala ya anachagua rangi ya nyororo zinazomfanya ajisikie haraka na mwenye nguvu zaidi uwanjani. Sasa sijui wanasayansi au kushirikiana na njia zingine Ronaldo kubaki mbele ya mchezo. Sasa Ronaldo na mkataba mpya ulioripotiwa kujumuisha bana euro milioni 183 kwa mwaka baada ya kodi, lakini pia kama 5% ya umiliki wa klabu. Sasa Cristiano Ronaldo ni mtu ambaye ameendelea kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii kufuatiwa na mambo ambayo ameendelea kuyafanya. By the way, mechi yake ya mwisho ameweza kuzua utata pia kufuatia kwa sababu this time bana anakimbizia magoli kibao na yeye ndoto yake ni kuona magoli 1000. Sasa unadhani anaweza akafikisha hayo magoli buku ambayo amekuwa akiyatamani? Sasa rasmi Cristiano Ronaldo afikisha mabao na assist 101 katika mechi 92 akiwa na Al Nassr. Nyota wa soka Cristiano Ronaldo ameendelea kuandika historia mpya baada ya kufikisha jumla ya mabao na assist 101, goal and assist katika mechi 92 alizocheza katika klabu ya Al Nassr ya Saudi Arabia. Ronaldo ambaye ni mmoja wa wachezaji bora kwenye kizazi chake, sasa ana magoli 919 katika taaluma ya soka akiwa na mabao 81 pekee kufungia katika historia la mabao 1000. Mshambuliaji huyu wa Ureno anaendelea kuthibitisha ubora wake ndani ya uwanja. Rekodi hii zinaimarisha zaidi jina la Ronaldo na kama mmoja ya wachezaji wenye ushawishi mkubwa katika historia ya soka, huku akiendelea kuwa mfano wa kuigwa kwa wachezaji wengine na wachezaji wa sasa wa kizazi hichi, by the way, na kizazi ambacho kitatufuatia baadaye. Mashabiki wake kote duniani of course wamezidi kumfuatilia kuanzia safari yake kuanzia mwanzo, lakini mpaka hapa alipo ya kufikia alama ambayo ya magoli 1000 ambayo ndio dreams yake ameiweka before hajastaafu. Sasa lengo ambalo linahitajika kubwa ni lakini inaonekana kufikia kutokana na ubora wake na kipekee na nidhamu yake hali ya juu. Kwa sasa Ronaldo anaendelea kuonyesha uwezo wake akiwa na Al Nassr, na bila shaka historia inaendelea kuandikwa kupitia miguu yake Cristiano Ronaldo. So of course na magoli 919 huku ndoto yake kwa kufikisha magoli 1000. Je, yatafika? Tuzetu kwenye comment tuone wadau wana comment nini juu ya magoli ya Cristiano. Anaambia mbona mimi nayafunga kwa muda mfupi sana. Sasa tuendelee kufahamu na kwenda kupata update zaidi juu ya Cristiano Ronaldo because amekuwa ni msanii mchezaji pekee kutoka duniani ambaye anafanya vizuri. Sasa endelea kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho, usisahau kusubscribe.